Amen rano kuikia.
Haleluya!
Mwina taiwe.
Wale walioko semeni amina.
Kana mo kwese amen.
Hebu inua mkono wako juu, sema amina.
Noko kiloko kwa yolo. Noko amen.
Hebu uliza jirani, mbona uinui mkono? Kwa hivyo
Tena kula mna none kidogo kuliko.
kwa hiyo wawaitoa komeka indobithite banza kwapa uyakililia Yesu moko.
Kwani wewe unaroka maeneo. Kale ka kitu ambacho umeficha. Nataka uinulie Bwana mikono. Bwana taiwe.
Hey, basi tusome mstari.
Yuna ndo tusome mstari.
Haleluya.
Mwina taiwe.
Yohana kilungu cha mbee na musoa 46 maandiko measya Nathanieli amwia Nasaleti amwia Nathanieli amwia Nasaleti nivatonya kuma kindu kiseo?
Aha. Ah. Aha. Aha.
Vilivu amwia, uka ukone.
Nathanieli akauliza,
Na nathi akulia.
je, kunaweza toka kitu kizuri
Kana bantu bana bome kindu kisio.
katika mji wa Nazareti?
Katika nduwe ya Nazareti.
Tumeambiwa Yesu ndiye njia, ndiye kweli na ndiye uzima.
Kwa kana Yesu ni wesia. Sewe na ni wethayo.
Akawa na madharau na akauliza, je, kuna kitu kizuri ambacho kinaweza toka mji wa Nazareti?
Meda mene kibuthesi. Na makulia. Kana bene kindu kisio. Kila kitu kuma Nazareti.
Niko hapa nimalizie na kusema kuna pengine watu wanaulizana kama kuna kitu kizuri ambacho kinaweza toka Syongoni.
Mekana mine ya kwa siate. Obele ya ndu mekulania. Kana babe kindu kisio. Kila kana kuma sungone.
Na watu ashati
Tuko mahali hapa kusema katika jina la Yesu.
shetani ya Yesu kuna kindu kiseo, ninasema kuna kindu kiseo kitoka Syongoni, kuna kitu kizuri ambacho kinaweza toka katika mji wa Syongoni.
Kana kwamba kuna kitu kizuri. Nasema kuna kitu kizuri katikati mtu wa Sungone. Kuna kitu kizuri kila kitu kuma wandu wale Sungone.
Na ndio maana anasema kabla hatujaendelea sana, wale tumekuja kuambia ujumbe huu ni watu wa Syongoni.
Anajikuta kama kwenda wako mrefu adama Sungone ana mwene sana mwene misi
Najua mna watoto, mna familia. Kama unataka kuona kitu kizuri katika mji wa Syongoni, wakati umefika, anza kusongea, anza kusongea, anza kusongea, anza kusongea.
Ebele kwa kuna kitu kisio kindu kama Sungone ebinda yapika amewatengea amewatengea asiwatengea asiwatengea wana maisha yote kisio kila kitu makuma ndwaya Sungone tangaza
Waliosema hakuna kitu kizuri ambacho kinaweza toka katika mji wa Syongoni, tunatangaza, nasema tunatangaza, nasema tunatangaza, nasema tunatangaza Syongoni, Syongoni, tunatangaza, tunatangaza, tunatangaza.
tangaza tangaza Sungone tangaza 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 kapa kana kitumi eto tangaza kana Sungone Sungone Sungone
Hatujakuja hapa tupo na kusudi, tunatangaza Syongoni, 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 simunisaidie, Syongoni, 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 lazima usikie jina la Yesu.
Sungone Yesu.
Pigia Yesu makofi.
Unange Yesu misio ukikisema tabia
Sikiza nikwambie, mimi huwa sina haya kusema hivi, anayekuhubiria hapa jioni ya leo, na huwa sina haya kusema hivi.
nyingine soni kwesio ila kuna kutoka kwa chama kama soni kwesio
Wakati ambapo nilizaliwa na nikakua, sikuona kwetu tukienda kanisa na maisha yalikuwa sawa.
ebindala na seyo kanana yeye ndio na kuwa kanisani maisha na masio wala wasate na sukulu na koma
Wanasema ya kwamba nilipelekwa shule ya kulala nikiwa darasa la pili, yaani kumaanisha kwamba wazazi wangu walikuwa wanajiweza, na nikapelekwa shule ya mabweni nikiwa darasa la pili.
na shake kama asina na metana na sukulu na shake na
Lakini kumbuka ya kwamba hata Sunday school watu tunakanyaga, lakini nikiwa darasa la nne maisha yakabadilika.
na sukulu na shake maisha
Baba mzazi akaenda akaacha kazi, na nilikwenda nyumbani nilikaa shuleni, hakuna kunikujia.
Asiai aliachana wala yakala sukulu yako kisia yakala soma yakala wana ndio yakala soma yakala maisha na
Mpaka nikachukuliwa na mwalimu akakaa pamoja nami. Wakati mzazi aliponikujia, na kutoka hapo maisha yakaisha, yakawa ni kama yakameisha, na tukaanza kutapatapa, na watu wakasema hakika tumeisha.
kama hizo akabla kutaka ana masake yakala kutaka maisha yakala
Na kama ungetuangalia wakati huo, kweli tulikuwa tumeisha. Nilipomaliza darasa la 8, ninayekuhubiria hapa, nimesoma shule za msingi.
kula kwenda kama
Za.
Shule ya bweni anakuwa ya kwanza kila darasa, soma shule tofauti.
Ona Yesu ona kila soma sukulu nani wake ona satani kwa
Kwa sababu gani? Shetani tulikuwa tumemfungulia mlango. Nilipomaliza darasa la 8 nikaibuka kuwa mwanafunzi bora, lakini yule adui akakanyagia maisha yangu.
ona mekala mama leta ona satani akibanga maisha mako
Kumbuka, mpaka wakati huo wote bado hatujakuwa na msingi wa kiungu.
wale bila yose anatuweza kuja na msingi na huo ndio ndio Mungu na ambingwa mwango mwango mpaka
Na basi vile vile Mungu kwa neema na rehema zake akanifungulia mlango nikiwa muhula wa pili, na nikaenda shule ya upili ambayo nilikuwa nimeitwa, na nikasoma kwa shida nyingi, na nilipomaliza, kwa nini nasema hivi?
ana sukulu ya secondary wala na anasoma kwa na mwingi yala na yala kwa watu wala
Watu wakasema hakutawahi tokea kitu kizuri.
kwa kama
Wacha nikwambie, nyumbani kwetu ilikuwa nyumba ya mviringo, na ilikuwa na mlango.
wala wala
Mlango ulikuwa leso ya mama,
mwango wala sonya
mlango ulikuwa leso ya mama,
mwango wala lesenya
mlango ulikuwa leso ya mama.
mwango wala lesenya
Na nilimaliza shule mwaka wa 2012.
anamira sukulu mwaka wa 2012
Na kwa sababu hakuna Yesu katika maisha yetu,
anakuona baina ngai maisha ni mengi
nikakosa mtoto wa kunipeleka shule, nikahangaika na maisha.
nakosa mungu na kundwa sukulu ananya kwa maisha
Lakini siku moja nikakubali Yesu.
ene mudano yatikila Yesu Yesu mudano
Nasema siku moja nikakubali Yesu.
kila Yesu alama kula
Waliokuwa wanauliza, je, kunaweza toka kitu kizuri katika nyumba ya hiyo familia, katika hicho kijiji?
bado katika
Yesu akaanza kutengeneza maisha yangu.
Yesu maisha
Ndugu yetu amehubiri akasema, Yohana 14 mstari wa 6, Yesu ndiye njia pekee. Ukatalie njia mingi tuatia, lakini Yesu na njia mingi ambazo tuliona tulifuata kama familia, lakini hazikutusaidia. Lakini nilipompa Yesu maisha yangu, akaanza kuongoza njia za maisha yangu. Wacha niseme hivi, songone songone, songone vya baba nikaokoka na nikawa mchungaji ambaye anaongoza kanisa. Na haitoshi, mwaka jana Mungu akaniambia nitakuonyesha makubwa. Aliniambia namna gani?
Atabisiata
Akaanza kunionyesha mambo ambayo ni makubwa.
ambia mbaja mambo
Kile chochote kilicholiwa na zinge na mandumandu, akaanza kurejesha.
kile cha ni na mazoea ambia kengesa na
Watu wakanitafuta kutoka mahali sijui, na Bwana akafungua mlango wa maisha yangu na nikajipata shule.
kula kwa na ya kwa maisha anakuja ela
Tunapoongea sasa hivi niko shule pia KMTC, naendelea kusoma vitu ambavyo ningesoma miaka iliyopita, lakini nilipofungua mlango wa Yesu, Yesu akabadilisha.
ela anaenda anaenda Yesu asesya
Watu wa Sunguni, njia peke yake ambayo inaweza kusaidia
andu masungune zewe kala na kutethya no Yesu eweka
ni Yesu peke yake. Haya madhehebu ambayo tunaingia ni mazuri,
mandu ano angetolikana masio
haya madhehebu ambayo tunaenda ni mazuri,
makanisa angetothina masio
lakini usipokuwa na Yesu basi umepoteza maisha.
eni wanakwenia Ngai no waisia maisha mako yetu kiona chamu
Niko hapa nikwambie usiku wa leo, Yesu ako na kila kitu katika maisha yako.
Yesu ana kila kitu maisha ni mako Nene ni Yesu nene ni Yesu
Mimi nimesaidiwa na Yesu, mimi nimesaidiwa na Yesu. Hatuja kuja hapa tuhubiri yale Yesu ambayo amesema ametenda, lakini wacha nikwambie, kijana aliyeona nyumba ikiwa ya mviringo na wakiwa wanafunga na leso ya mama, leo hii Mungu amenibariki na nyumba yangu.
wala kwa sababu ni wala Yesu yetu kama inavyo
Sitaki kuhubiria wale amenifanyia, lakini nimekuja nikuambie kuna Yesu anayefanya. Huyu kijana anayekuhubiria leo, hata Mungu amembariki na gari. Najua naweza sema ni kiburi, lakini wacha nikuambie, ninakuambia hivyo ndio jua ya kwamba Yesu badilisha. Nasema Yesu badilisha. Nasema Yesu badilisha. Inua mkono wako, sema Yesu. Inua tena, sema Haleluya, semeni haleluya.
Haleluya. Sema
Niwe kuvipya nye,
na hiyo nasikia kuchoma.
nasikia kulipuka tu.
Na hiyo lipuka.
Kwa sababu gani?
Nondu wake.
Kama si Yesu, maisha yangu hayangekuwa kitu.
Okera Yesu. Maisha mako maida mayo ndola Yesu.
Wacha nikwambie kitu kimoja, na najua inaweza kuwa si jambo tu ambalo ni nzuri sana kulisema, lakini wacha nikwambie.
Na nakutaka kindu kimwe. Na Yesu na musibu kuweta.
Siku moja, wakati ambapo sikuwa bado sijaokoka,
Muthenya ũmwe ipinda ende mutangie.
mimi nilikuwa mlevi.
Nyana lusa.
Angalia vile umeanza kuniangalia.
Sisi wanaona kuweza.
Nilikuwa mlevi.
Nebi ana analusa.
Na wakati mmoja kukawa familia yetu kidogo haielewani,
Na muthenya ũmwe wenda msikutwa na mayukwatania.
na baba akaamua kufuata njia zile zingine achukue watoto, na kwa sababu ni mimi wa kwanza, akaungana na mama mwingine na wakaanza kufanya vitu za uganga.
Na tata kwa mzile ngekenda usisiana. Anone ninya lombe. Akwara na mwe na mambe kwetwa maundu ena muthenya ũmwe
Na siku moja mama yetu mkubwa
Nimeshaiset.
maisha wetu la munene
Kwa hiyo nini ingine ndio una set hivi?
akapitia nyumbani kusalimia mama yangu mzazi, na alipopitia kumsalimia, kukawa kuna simu
esala musio kutete nyawa kwa nele sila kumukethia
Ah, nimetumia
imepigwa kwa mama mwingine jirani,
na simu nyoko na kwa
hiyo ile style nyingine alikuwa amenionyesha.
na alipopitia nyumbani akamwambia, nimepigiwa simu
nele bila musia mwati ila kuna
Sijui
na
simu
nikaacha tutumie.
mume wa huyo mwanamke
Eh?
na mutumia wa.
na ameniambia niende kwa mama fulani.